Moyo wangu unakupenda.
My heart loves you.
How are you?
Habari yako?
Where are you from?
Umetokea wapi?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Niangalie.
Look at me.
Unasema unatokea Dar.
Ndio.
Sasa mbona wewe haupo Dar?
Why are you not in Dar es Salaam?
Na unaniambia nimetokea Dar.
And you tell me you're in Dar es Salaam.
Babako yuko wapi?
Where's your father?
Yuko Mwanza.
Yuko Mwanza.
He's in Mwanza.
Anafanya nini?
What is he doing?
Amekaa.
Amekaa tu.
Yeah.
Eh?
Ndio.
Sasa mume wako yuko wapi?
Now then, where's your husband?
Yuko Dar es Salaam.
Anafanya nini?
What is he doing?
Yupo kazini.
Yupo kazini.
Yes.
He's at work.
Usiogope.
Do not fear.
Eh?
Ndio.
Kwa sababu kuna neema ya Mungu juu yako
Ndio.
There's a grace of God upon you
ya kiutetezi.
of defendants.
Unachotakiwa kujua
What you ought to know
ni kwamba kuna kitu kinashikiliwa nje ya Dar es Salaam.
is that there's something that is being held outside of Dar es Salaam.
Na ndio maana unakutana na unachokutana nacho.
And that's why you meet and
Ndio.
Eh? Umekuja na nani?
encounter with what you encounter with. Whom have you come with?
Nimekuja naye mimi.
Wewe ndio umekuja naye?
Ndio.
You're the one who came with her?
Pole sana.
My sympathy is towards you.
Anapigwa matokeo mabaya,
She's been stricken with bad acts.
na isingekuwa ni neema ya Mungu angeshajiua.
And if it wasn't for God's grace, she would have killed herself.
Na kweli yani anapitia changamoto kwenye uzao wake. Ana miaka huu mwaka wa 11 sasa hivi. Ana mtoto. Mimi nilivyokuja huku nikamwambia rafiki yangu, mimi nimetoka sehemu fulani, twende kusaidie na wewe.
Glory to Jesus, a good friend.
Ukienda sehemu ukafanikiwa, tamani na mwingine apate.
When you go to a place and you succeed, get desire for someone else to get.
Amen.
Deliverance is taking place.
Ninaamuru mizimu ya bibi yako yanayokutaka uwe mganga, kwa damu ya Yesu nimekataa na nimepatilisha miiko ya huyo bibi katika jina la Yesu. Njoo! Roho ya hasira uliopandikizwa kwa njia ya kula chakula kwenye ndoto ili ufanye maamuzi ya kuacha nyumba yako na kwenda Mwanza mwakani. Alipanga kwenda nyumbani.
She planned to go home.
Yaani historia amenihadithia.
Out! Hiyo roho inayokuita kwa bibi ninakutenganisha nayo na kurudisha katika uhalisia wako. Mimi nimechoka. Nimechoka.
I am tired.
Aliniambia yani rafiki yangu, yani hujui tu, natamani nipate hela nikanunua hata kiwanja tu Mwanza. Yaani alitoka leo hii ndo kaniambia.
She wanted to go back home. The ancestors were calling her back home.
Lakini sio yeye.
It wasn't herself.
Yes.
Ni bibi anataka.
It's the grandmother wanted it.
Yes.
Asante Yesu kwa neema yako juu yake.
Thank you, Jesus, for your grace upon her.
Na tangu sasa hataenda Mwanza,
And ever since now, she won't go back to
Oh, yes.
atakuwa mfanyabiashara mkubwa Dar es Salaam.
Mwanza.
Thank you, Jesus.
She'll be a great businesswoman in Dar es Salaam.
In Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Naamuru mikono yake ikabebe mema.
I declare her hands to carry goodness.
Amen.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. You are free.
Asante Yesu. Uko huru.
Seriously, utamzaa kijana anaitwa Edward.
Glory to Jesus.
The son called Edward.
Kwisha.
Lakini pia Mwanza hatarudi.
But she won't go back to Mwanza.
Huyu atakuwa mfanyabiashara Dar es Salaam.
She be a
Oi.
Amen.
businesswoman in Dar es Salaam.
Na huyu mtoto mwanajeshi.
And that child is a soldier.
Babake pia mwanajeshi.
Eh?
Babake pia mwanajeshi.
Baba yake mwanajeshi.
Prophesy! Daddy, you are too much. God of the power of perfection, the God of solution. Makofi kwa Yesu. Hey.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Kwa kujua tutajua kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yes.
Yote yawezekana Yote yawezekana kwa imani.
Thank you Jesus. Dore.
Usijali.
Relax, yani nenda kwa amani.
Tulia. Go with peace.
Edward anakuja. Huyu hawezi kuwa mganga.
Edward is coming. She will never be a witch doctor.
Jamani, tena mdada wa watu mzuri hivi jamani.
She's so beautiful like so.
Mke wa mjeshi na atazaa kijana mjeshi.
And she will give birth to a soldier.
Glory to Jesus. Makofi kwa Yesu. Mjeshi.
Hebu naomba kitu kama hili niliovaa.
May I have a wristband?
Nataka kabisa ajue kula alipo kwamba huyu
I want for them to know that she
hawezi kuwa hivyo.
Oh yes.
can never be that way.
Angalizo.
Warning.
Kuanzia sasa usisapoti kitu ambacho hujui kinatokana na nini.
From now, do not support whatever that you don't know where it comes from.
Sawa.
Asisapoti kitu ambacho
Najua
For her not to support
hajui kinatokana.
kinatokana na nini?
something that she doesn't know where it comes from.
Open your heart for your husband.
Fungua moyo wako kwa mume wako.
Kwa sababu huwezi kumsamehe tena.
Because you can't forgive him.
Open
Fungua
Sawa.
your heart.
moyo wako.
Nitafanya hivyo. Nitafanya hivyo. Ilikuwa ni ngumu lakini nitafanya hivyo.
Kwa sababu kosa sio huyu jamaa. Huyu alishahamishwa siku nyingi.
The problem is not that man. She was already moved for a long time.
Atakuwa kwa mganga huyu.
She was supposed to be a witch doctor.
Wewe umemfunga ili arudi nyumbani wakamtambikie.
So they bondage her so that she goes back home and they do rituals on her.
Thank you, Jesus.
Msamehe.
Forgive him.
Nakwambia ukweli. Hiyo ndio hatua ya mwisho.
I tell you the truth. That is the last step.
Ukimsamehe tu ndani.
Once you forgive him,
Mwakani.
Makofi kwa Yesu. Glory to Jesus.
Usije ukafunguliwa alafu tena ukazuia baraka zako wewe mwenyewe.
do not be delivered and you hinder your blessings yourself.
Mambo yanayoendelea inatakiwa iendelee hivyo hivyo katika mwili.
Amen.
That's how the thing is supposed to happen in flesh.
Ni ngumu lakini hii lazima.
It's hard, but it's a must.
Ni lazima.
Amen.
Lakini hata roho yangu inaniambia huyo atasamehe kirahisi.
It's a must. But even my spirit tells me that she'll forgive with ease.
Ilikuwa ngumu.
Alikuwa ngumu eh? Sasa ndio utajua umekutana na nabii wa agano.
Now you understand that you encounter the
Amen.
Glory to Jesus.
prophet.
Covenant.
Alama mojawapo ya prophet ni hii.
Oh yes.
One of the mark of the prophet is this:
Kuunganisha vitu vilivyokataa.
Oh yes.
to reconcile those which have rejected.
Nakwambia ukweli. Tena hakuna sasa
I tell you the truth.
nakueleza ukweli au nikueleze matokeo yake ni nini?
I tell you the truth.
Sawa.
Deeper.
Safi. Mpe Yesu makofi kwa ajili yake.
Glory to Jesus.